Najitunza, najipenda, napumzika. Aliko sehemu ukienda ukivunja glasi tu unaweza ukapewa ya kununua katoni nzima. Kuna vingi sana ambavyo nimepitia, ni mimi kama mimi, lakini mtu akiniona leo anaweza akaona kwamba Isha amekurupuka tu kutoka kwenye uimbaji, uimbaji labda haumpi chuma. Pata mchumba kama nataka kweli twende tukaoane. Mama hapo kanituma anataka nimchukulie unga aje ampikie mume wake chapati. Mimi tena nakuja na habari, oh mama, manake nimepata mchumba. Mama alinipiga kofi hilo, hakuna rangi niliacha kuona. Nyumba nishakubaliana naye kila kitu, nenda kapaone. Nikamwambia sasa umepakubaliwa, mimi nikipakataa. Ukipakataa nakwambia urafiki mimi na wewe hatuna.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Wewe ni mama ambaye ni star mkubwa sana. Ukizungumzia mastar huwezi kuacha kukutaja wewe. Lakini umekuwa hauonekani kwenye hizi kumbi za starehe, hata kwenye hizi event hizi tunaziona wanafanya wanamuziki wenzako. Kwa nini wanakuwaga hawajakualika au mwenyewe upendi?
Mara nyingi nikialikwa natokeza. Ukiona pahali sijaenda basi ujue sijaalikwa. Kwa sababu kama hujaalikwa sehemu ukienda ukivunja glasi tu unaweza ukapewa ya kununua katoni nzima. Kwa hiyo huwa najitazama sana na watu ambao wananialika, na pia naangalia kitu gani naalikwa. Kama ni kitu ambacho naamini kabisa naenda kufurahisha jamii, naenda kuwafundisha, naenda kufanya kitu ambacho kitawafurahisha, basi huwa siachi kwenda. Na kama ukiona sipo katika sehemu yoyote basi ujue sijaalikwa. Yeah.
Wazo la wewe kuingia kwenye masuala ya kupika lilitokea wapi? Ina maana maisha yako siku zote ulikuwa unapenda kupika, au baada ya kuona sasa kwenye mziki unafanya vizuri ukaamua uje na huku?
Sawa, kipindi kinaitwa Mapito. Kuna vingi sana ambavyo nimepitia, ni mimi kama mimi, lakini mtu akiniona leo anaweza akaona kwamba Isha amekurupuka tu kutoka kwenye uimbaji, uimbaji labda haumpi fedha sasa hivi, labda hana show ndio maana ameamua kwenye kupika. Labda Isha amemuona fulani anapika ndio maana naye anapika, labda Isha yani labda anageza. Lakini kwa kifupi tu, mimi kupika napenda tangia mdogo. Na biashara hii ya kupika ina mapito mazito sana kwenye maisha yangu. Na ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa ninavililia nije kufanya. Mimi wakati nasoma, marehemu mamangu alikuwa akiuza ubuyu shuleni kwetu. Lakini mbali na kuuza ubuyu, alikuwa akiuza ice cream shuleni kwetu. Mimi akanambia atakuwa amenifungulia biashara, nitakuwa nauza urojo shuleni kwetu. Kwa hiyo ikawa mimi ikifika saa 4 mama anakuja na majungu pale, yeye anauza zake vitu vyake na mimi nauza vitu vyangu. Hiyo nikiwa primary. Imeenda imeenda, nimekuja sasa niko kama darasa la 7, la 6 hivi. Kuna msikiti mmoja inaitwa Masjid Manyema, ni karibu na mtaa ambao nilikuwa naishi. Pale sisi ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kila inapofika jioni saa 12 tunaenda pale, wasichana wengi tu wa Kariakoo, na ndipo ambao tulikuwa tunajuliana hapo. Tukimaliza tunapeleka kachori, tunapeleka bajia, tunapeleka viazi, tunapeleka sijui maandazi, chapati, tunakwenda kuuza. Kwa adhana ikiadhiniwa watu wanakuja pale nje wananunua vitu. Kwa haya, nilipokuja sasa nimemaliza kusoma darasa la 7, nikaenda form 1, form 2, nikashindwa kutokana na baba yangu kupata ajali, nikashindwa kuendelea na shule. Muda umepita, nikawa sasa ili niendelee na shule lazima kuna process zifanyike, lakini babangu akawa amepata ajali, ikawa haiwezekani, na mamangu yuko peke yake, na sisi hapo enzi hizo ndio tuko tayari watano tushazaliwa. Basi nikaambiwa mama, wewe usijali kuhusu mimi, nitakuwa nafanya biashara. Kwa hiyo nikawa sasa nauza chakula nyumbani. Yaani napika, naenda naulizia watu, wewe vipi bibi, mimi nataka wewe niletee leo ugali, si uniletee nini, naenda nawapelekea. Nimefika, nimemaliza shule, tukawa tumehama Kariakoo, tumehamia Mbezi. Kuhamia Mbezi nikaona sasa maisha ya Mbezi ni kwamba ndo kwanza naanza, alafu maisha kule kidogo kuhusiana na vyakula unakuta watu wameshafanya vitu vingi. Nikaamua kutoka Dar es Salaam nikaenda Zanzibar. Japo kuna kitu kilichonifanya nitoke Hapo kwa sababu mimi babangu alikuwa ananipenda sana. Lakini sisemi kama mama alikuwa hanipendi, lakini baba alikuwa ananipenda zaidi. Kwa hiyo ilikuwa kuna kijana mmoja akaja akanisimamishaga nikiwa na miaka nakumbuka 16. Akanambia, "Oh, manake mimi nataka nije nitoe barua kwenu sijui nini." Mama hapo kanituma anataka nimchukulie unga aje ampikie mume wake chapati. Mimi tena nakuja na habari, "Oh mama, manake nimepata mchumba." Mama alinipiga kofi hilo, hakuna rangi niliacha kuona. Basi nilipotoka hapo nikasema ngoja sasa. Sasa kwa sababu vile nikawa sasa tayari watu wananisumbua, tayari nishakuwa binti. Nikaona bora nihamishe makazi. Kwa nikahama Dar es Salaam nikaenda Zanzibar kwenye kutafuta maisha. Lakini wakati niko Zanzibar nikakutana na dada mmoja ambaye ndo dada yangu mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu, tunasaidiana vitu vingi, amenisaidia pakubwa sana. Mimi ndoa yangu ya kwanza yeye ndo alisimamia na kufanya kila kitu kama dada yangu huko huko Zanzibar. Kwa wakati niko kule nakaa naye akanambia tafuta maisha, usikae hivi hivi. Kwa nikawa nauza, napika asubuhi chapati za maji, napika chapati za kusukuma, napika mandazi, napeleka darajani, palikuwa na ki restaurant. Napeleka asubuhi naenda kuchukua pesa yangu. Maisha yakawa yanaendelea hivyo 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 hivyo, mtaji ule ukakua, nikawa sasa naingia kuangalia kwenye nikiona kama watu wanajenga magorofa wale wajenzi, naenda pale nauliza, jamani mimi nauza chakula, niwatengenezee chakula, sijui hivi na hivi. Unauzia wapi? Mimi nauzia tu nyumbani. Wakati huo sina hata mteja wala nini. Kwa pale mtu akiniambia basi wewe niletee wali, wewe niletee hivi, wewe niletee hichi, wewe niletee. Nakusanya zile oda naenda nyumbani. Napika nawapelekea, jioni naenda kuchukua pesa zangu, asubuhi nafanya tena biashara. Asubuhi napeleka darajani, mchana napelekea watu. Basi maisha yakaenda, nikapata pale pale katika kuwa napeleka asubuhi chapati, jioni naenda kuchukua pesa, nikapata mchumba. Nikapata mchumba, nikamwambia kama unanitaka kweli, twende tukaoane. Nikutaka sasa story ya mchumba mpaka kuolewa ni mapito mazito. Tutaongelea siku nyingine.
Na si haya ndo tunayataka, maana hii ndo exclusive ya kwanza ya kuhusiana na maisha ya Isha Mashauzi.
Yaani
Hapa tunamzungumzia Isha Mashauzi.
hatari sana. Basi kwa hiyo nikaolewa, nikabahatika kupata binti ambaye sasa hivi alhamdulillah ana miaka 20, anasoma sasa hivi yuko form 6. Basi mimi nikakwazana na yule jamaa, nikarudi zangu Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam nitafanya nini nyumbani kwetu? Nyumba ya pili wanauza na wanafanya mazoezi kikundi cha wazazi Culture Tupo kinachoongozwa na Siza. Kwa kani vipi pale, nikaenda naomba niimbe. Akasema njoo. Nikaenda nikaimba, wakapenda ninavyoimba, safari yangu ya muziki ikaanzia hapo. Lakini mbali na hapo sikuacha biashara ya chakula. Pale pale nikiwa nyumbani, usiku naenda kuimba, mchana naenda Kariakoo sasa mule madukani nawauliza mnataka nini chakula sio kitu gani gani. Enzi hizo sasa sijulikani kama Isha Mashauzi, Isha Ramadhani. Basi nafika pale nachukua oda, nachukua kile chakula nawapelekea jioni hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka nimeondoka Kariakoo, nimekwenda kupanga chumba changu kimoja Magomeni, ndio nikaacha hiyo biashara. Kwa sababu kwenye chumba kimoja nikawa sasa kuna vitu siwezi kufanya. Kwa sababu nikawa busy sana na jahazi enzi hizo, nikaenda mpaka nimekuja lakini watu ambao wananijua wakitaka chakula watanipigia simu. Isha tunataka chakula, nawapelekea. Nimemaliza kutengeneza pale, nikahamia Kinondoni, Mwananyamala. Nikahamia Mwananyamala nikarudi tena Kinondoni. Sasa niliporudi Kinondoni kwa sababu nilikuwa na nyumba kubwa, ndio nikaanzisha sasa ile biashara. Kwa hiyo ikawa nyumbani kwangu mimi napika chakula kama cha nyumbani kwangu. Lakini kwenye hicho chakula nauliza. Wateja wangu wakubwa walikuwa ni Two Collection Dubai, wako hapa Kinondoni. Na wateja wangu mwingine walikuwa ni kutoka bandarini. Na kwa sababu bandarini pia katika mapito yangu ya kutafuta maisha nimeshabeba magunia pale. Pale mnapoona. Basi
Wakati huo kabla hujaenda Zanzibar au ili
kabla sijaenda Zanzibar, wakati sasa najitafuta katika mimi hakuna kazi sijafanya. Labda ya kusimama barabarani ndio sijafanya. Lakini kazi zote ambazo naweza kuona, naweza kuproud kumwambia mtoto wangu, kuhadithia jamii wakapata kuiga kutoka kwangu, zote nimefanya. Yani kazi, yani mimi nishakuwa mpaka day worker kwenye kubeba zege. Yani nishafanya vitu vingi. So nilipofika pale nikasema wacha niendelee kufanya ile biashara. Kwa hiyo nikawa nafanya kila siku, Napika chakula cha nyumbani, lakini ndani ya chakula cha nyumbani kuna oda za watu. Kwa nafanya hivyo, na kukiwa mtu ana harusi yake, ana jambo, anahitaji chakula, ananipigia, mimi napikia mpaka watu 1000, 2000 kwa mkono wangu. Basi kwa nikaanza kununua vitu taratibu taratibu. Mara sahani, mara hivi, mara hivi. Wengine wakawa wanakuja nyumbani. Mwezi wa Ramadhani mwaka juzi, miaka kama mitatu nyuma, nikawa na watu wanakuja kufuturu nyumbani kwangu, natandika pale uani, watu wanakula, wanalipa, marafiki zangu, jamaa, ndugu, hivyo. Kwa hiyo nikasema, kwa nini nisifungue sehemu? Ndio nikasema, wacha nifungue sehemu. Lakini pia Mwenyezi Mungu amrehemu, kwenye safari yake anayoanza marehemu Mandojo, wakati tumefanya ile project yake, kuna kauli aliniambia, Dada Isha, una kitu kingine unafanya mbali ya muziki? Nikamwambia hapana. Akaniambia, da, kwa maisha sasa hivi kuwa na kitu kingine mbali na muziki, utanikumbuka. Kwa hiyo nitaendelea kumkumbuka Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Kwa hiyo nikawa sasa nikawa na watu wanaonipenda, wananiambia vitu vizuri, na mimi most of my rafiki niliokuwa nao ni watu ambao tunakutana hata kama hatukutani kila siku au hatupigiani simu kila siku, lakini watu ambao tukikutana tunaongea kitu, yani tuna lugha zetu zinafanana. Basi nikaanza kutafuta sehemu. Kwa hii sehemu mimi alinitafutia rafiki yangu. Na katika kunitafutia akanipigia simu, wewe uko wapi? Niko nyumbani. Mimi nimeshakutafutia sehemu, nishaongea na mwenye nyumba, nishakubaliana naye kila kitu, nenda kapaone. Nikamwambia sasa umepakubaliwa, mimi nikipakataa. Ukipakataa nakwambia urafiki mimi na wewe hatuna. Nikamwambia, mbona ni force, ndio nishakwambia hivyo. Na nimemwambia na namba hapo mpigie. Basi kwa sababu mimi sikai mbali na hapa, nikaja nikapaona hapa, ndio nikasema nifungue, ndio maisha yangu. Kwa hivyo mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefungua mwezi wa Ramadhani mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 3, Ramadhani ya kwanza kabisa hapa. Na ni biashara ambayo nina experience nayo. Kwa hiyo hata ukiniambia mchele kilo 1 unatoa wanakula watu wangapi, naweza nikakwambia. Mchele kilo 50 wanakula watu wangapi, nakwambia. Naijua hasara yake, naijua faida yake. Ni biashara ambayo ina faida lakini pia ina hasara. Kwa sababu mimi hapa tunafanya chakula special. Yaani chakula cha kwetu huwezi kukuta chakula cha jana. Yaani niko radhi mteja anisubirie dakika 10, 15 lakini ale kitu fresh.
Unapika kwa oda ina maana.
Pika kwa order. Vyakula hapa utavikuta mapema saa 6:30 mpaka saa 8 mpaka saa 9 ndio utakutana na chakula ambacho kimepikwa asubuhi, lakini kuanzia saa 10 lazima tunaanza kupika chakula kingine. Alhamdulillah, take away unaweza kukuta hapa pako kimya, lakini tuna oda nyingi sana za take away kwa sababu wateja wetu ni wa maofisini na wanakuambia mimi nataka kula vizuri. Na mimi nikwambie tunapika chakula hapa watu wanapelekea waume zao wakijua wanapika wake zao. Sijui unaelewa.
Wale wavivu wale.
Sometimes mtu anakuwa yuko zake kazini lakini anataka mume wake ale vizuri, lakini yeye hana muda wa kupika. Kwa mimi nipo kwa ajili yao. My dear, napika vyakula hapa wanapelekewa waume zao maofisini. Tena anakuja ma hotpot kwa ma hotpot. Na mtu anamwambia kabisa nimepika mimi. Tena ananiambia Daisha nipikie vizuri, nataka nyama sijui ni kitu gani, kitu gani, naambia usijali umefika. Kwa watu wanapikiwa chakula kizuri, alhamdulillah. Kwa wateja wanaokuja hapa hakuna mteja ambaye ameweza kutoa comments mbaya. Sababu cha nazi kina nazi, cha chumvi kina chumvi, cha sukari kina sukari, cha mafuta mafuta kiasi, kwa kuzingatia afya ya wateja zetu. Kwa hiyo naweza kusema ni biashara ambayo najivunia nayo. Najivunia kuwa na wateja ambao wananielewa, na wateja wangu mimi ni wateja ambao hawashindi kuniambia chochote. Leo sister umezingua. Kwa sababu binadamu nobody is perfect. Lakini sio nyingi sana. Mara nyingi tunapewa sifa. Na nina familia mpya nimeianzisha ya wateja wangu. Ukinikuta naongea na wateja wangu hapa, huwezi amini kabisa kama ndo mimi Isha. Lakini wenyewe pia wananipenda kutokana na vile ambavyo na treat vizuri, na napata marafiki, napata pia kuondoa msongo wa mawazo. Huwezi kunikuta nina mawazo kwa sababu nina mashabiki ambao na wateja ambao wananiondoa stress kiukweli, kwenye kutoa order, kwenye kuniambia hichi kitu kizuri, fanya hivi, fanya hivi, basi sitafanya hivi. Na ukija kwenye kuanzisha hii biashara, wakati naanzisha hii biashara nilitakiwa niwe na zaidi ya milioni 30. Kwa maana kwamba hapa sikupakuta hivi. Nimepakuta hapa pakiwa plain. Mimi ndo nimeweka kila kitu, nimetengeneza na kila kitu kwa uwezo wangu. Lakini Mtu mwingine anaweza akasema mimi bwana ile pesa labda ningeenda zangu China. Na watu wengi, wasichana wengi sana sasa hivi wakimuona mtu kaenda China ndo wanaona maisha ndipo yalipo. Lakini nikwambie tu Zari, kupitia mapito ya Global TV, maisha ni popote. Maisha ni kitu kujiamini na kufanya kile kitu ambacho nahisi hichi kinaweza kuniletea shilingi 200, 300. Unaweza ukaenda China leo na milioni 20 ukaikopea labda, China peke yake kukaa unaweza ukatumia labda milioni 6, milioni 7, ubaki na milioni 13. Milioni 13 hujala, hujalipia sijui TRA, hujalipia sijui kitu gani, sijui hujafanya nini. Kwa hiyo unajikuta inabidi sasa ufanye mambo mengine extra ili uweze kufanana na mtu fulani. Kwa hiyo niwaambie tu, biashara ya chakula ni biashara nzuri, tunaweza kufanya watu wengi, na kadri tunavyokuwa wengi tunazidi kupata kuwafurahisha wateja. Kwa sababu naamini hata mimi niseme watu wote waje kwangu, siwezi kumudu watu wote. Lazima tutacategorize, mtu atataka hichi, huyu atataka kile, hichi atataka kile. So hiyo ndo mapito ambayo nimepitia kwenye biashara yangu.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.